Rais John Magufuli amelivunja bunge la 11 likiongozwa na Spika Job Ndugai huku kukiwa na mitazamo tofauti kuhusu utendaji kazi kwa miaka 5 sasa. Ndugai alichukua uongozi wa bunge Novemba 17 mwaka 2015 kutoka kwa spika mstaafu wa bunge la 10 Anne Makinda. Ndugai anakuwa spika wa sita kukamilisha kipindi cha uongozi wa bunge akitanguliwa na Adam Sapi Mkwawa aliyeongoza vipindi viwili kati ya mwaka 1964 hadi mwaka 1973 na mwaka 1975 hadi mwaka 1994. Wengine ni Erasto Mang'enya, Pius Msekwa, Samuel Sitta na Anne Makinda. Bunge ni chombo cha uwakilishi wa wananchi chenye mamlaka ya kutunga sheria nchini, lakini tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya tano, bunge linatangazwa na baadhi ya watu kama taasisi iliyopoteza mvuto wake wa asili kwa kile kinachotajwa kuwa ni pamoja na upendeleo kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, ambapo spika ni mwanachama wake, huku wale wa upinzani wakidaiwa kuminywa. Pia bunge hilo lilipiga marufuku desturi ya muda mrefu na inayotumika kwenye nchi nyingi duniani zikiwamo za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuonyesha mubashara vikao vya mikutano yake. Hata hivyo, akizungumza wakati wa kulivunja mapema leo asubuhi, Rais Magufuli amelitaja kuwa ni bunge la mfano na linalofanya kazi kubwa kuisaidia serikali kufikia azma ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Rais Magufuli akionekana kuzisawazisha shutuma zinazofungamanisha serikali yake, amesema linastahili pongezi kwa namna linavyofanya kazi hasa katika kuitetea serikali na kuhakikisha linapitisha miswada mbalimbali ya sheria. Kwa mujibu wa Ndugai, bunge hilo lilipitisha miswada 60 na yote kusainiwa na rais, hivyo kuwa sheria kamili. Rais Magufuli amewapongeza wabunge wa CCM na kuwapiga vijembe wale wa upinzani kwa namna wanavyoikosoa serikali hata pale lilipofanya mambo mazuri kwa wananchi. Kuhusu uteuzi wa wagombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, Rais Magufuli ametoa wito kwa vyama vya siasa kutoa fursa kwa makundi maalumu wakiwemo wenye ulemavu, vijana na wanawake. Asia Gamba, Kwanza TV.